السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، لا يعترض عليه ذو عقل بعقله ولا يسأله مخلوق عن علة فعله. هو الكريم الوهاب، هازم الأحزاب، ومنشئ السحاب، ومسبب الأسباب، وخالق الناس من تراب. من اهتدى به ما ضل، ومن اتقاه ما ذل، ومن اعتز به باذل، ومن طلب غناه ما قل. له الكبرياء والجبروت عز وجل. تم كماله وحسن جماله وتقدست أفعاله وأصابت أقواله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتركبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وتكرم وتحنن وزد وبارك وتحنن وزد وبارك وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. أما بعدكم حمد الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tunabudi kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha za dhahir tunazoziona, zingine ni za satir ambazo hatuzioni. Kuna neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha lakini hatuna uwezo wa kuziona. Lakini katika moja ya neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alioneemesha mimi na wewe ni al-afya, kutupa siha, kutupa afya, kutukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu kwa ajili ya ibada yake tukufu ya salatul Jumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake hii, atukusanye katika Firdaus al-A'la pamoja na Al-Habib al-A'zam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahbabi fillah, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu Juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndio usia uliokuwa kwa wale wa mwanzo na mpaka wa mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wacha Mungu ndio waliofaulu katika huu ulimwengu. Tukitaka kupata manufaa, tukitaka kufaulu, tukitaka kupata daraja za wale waliopata wa mwanzo katika umma, basi ni kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na at-taqwa imeelezwa kwa upana, lakini siku zote sisi tunasikiliza na masikio yetu ya masikio, hatusikilizi na masikio ya mioyo yetu, tukaondoka na kichache ambacho tutakuwa tumehusiwa, kisha tukaenda kukifanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawauliza mitume, je, mmefikisha ile risala, mmefikisha ule ujumbe ambao kwamba mimi niliwatumana katika umma? Na pia vile vile Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza na sisi ambao tumeletewa ujumbe kama huu. Na hakuna risala ama ujumbe uliobebwa na mitume kuanzia Adam ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni kushikana na manhaji ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu katika maneno yake machache ya kuelezea at-taqwa akatuambia, at-taqwa al-khawfu min al-jalil waridha bil-qalil. Ile taqwa ni kuwa na hofu, ni kuogopa ama kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwogopa vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akuone pale alipokuamrisha, lakini pia vile vile asikuone pale alipokukataza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala taqrabu zina, lakini sisi ndo wa kwanza kuikurubia zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala taakulu amwalakum bilbatil, lakini sisi ndo wa kwanza tena waumini tunakula mali zetu baina yetu, mali za ndugu zetu tunawadhulumu, tunakula kwa batil. Vipi tutapata kufuzu hiyo siku ya Alqiyama, siku ambayo kila neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia atakuuliza. Kwa hiyo tunaambiwa alkhawfu min aljalil ni kule kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuamrisha na salawatul khams, swala zile tano, je, waziswali kisawasawa? Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha utoe zaka. Je, zaka waitoa? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufunge as-saum ya Ramadhan. Je, saumu tumezifunga kisawasawa? Lakini Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuamrisha tuende hija kwa wale wenye uwezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufike katika Baitul Haram. Allahumma amin. Hizi ni katika tashrii za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoamrisha waja wake, lakini sisi kila pale ambako tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuwa wachache wa bidii, tunakuwa ni wavivu. Kila mtu, bali insanu ala nafsihi basira. Wangapi leo salatu alfajiri tumeiswali kwa jamaa? Wangapi leo hii swala ya Isha ya jana hujaiswali bila ya udhuru yoyote, bila ya kuwa na sababu yoyote? Wangapi leo hii tumetoa zakatul fitri ama zaka ya mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha? Utaona kwamba yale yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha sisi ndio wa kwanza kuyakimbia, lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametukataza, sisi ndo wa kwanza kuyafikia na kuyakurubia. Ndo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, hakika yale maasi yote yamepambwa na vitu vizuri vizuri. Maasia, ukiona kila kitu ni cha maasia, wewe utaona kuna utamu utamu umepamba ndani yake. Na maal asafu shadidi, hakuna anayefanya maasi isipokuwa lazima anunue. Lakini kinyume chake, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya mema, hakuna pesa utakayoitumia, hakuna gharama utakayoingia ndani yake, lakini ndo sehemu ambazo sisi tumekosekana. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha sisi tukimbie vitu mbalimbali ambavyo ni vibaya, lakini sisi ndo wa kwanza kwenda kuvinunua. Tunajua mabaya mengi katika ulimwengu huu. Hebu jiulize wewe, kuingia msikitini unalipia chochote? Kuja kuswali inachukua dakika 5 10, unalipia chochote na unapata thawabu maradufu. Lakini fikiria jambo lolote la maasi, lazima utapata tabu, lazima ima utatoa fedha, lazima ima utatoa mali, juhudi ya kinafsi yako kuipata kile kitu cha maasi. Kwa hiyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu unachezea kati ya 60 na 70. Hii ni shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayevuka 100 isipokuwa man rahima rabb, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa fadhila katika ule umri. Lakini umri wetu umekuwa mchache, lakini hilo aliko katika akili zetu. Watu sasa hivi wanakufa na maradhi ya kila aina. Watu sasa hivi wanakufa bila hata ya sababu yoyote. Ulishakaa kujiuliza, je, ikiwa mimi kesho yangu ndo nakufa, maswala gani ama majibu gani nimeandaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuleta katika huu ulimwengu, hajatuleta kwa mchezo mchezo, ametuleta kwa malengo maalum. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnadhani sisi tumekuleteni katika huu ulimwengu pasipokuwa na malengo yoyote, pasipokuwa na madhumuni yoyote? Sote tunajua tumeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lengo likubwa alilotuleta katika huu ulimwengu ni kumwabudu yeye Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mimi na wewe ni kwa makhalifa wa huu ulimwengu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba mimi na wewe wanadamu tukajaliwa kuwa ni viongozi wa huu ulimwengu. Allah akatupa sharafu hata kwa malaika. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa sharafu sisi wanadamu mpaka malaika waliokuwa watukufu, wale ambao kwamba la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wakamwabudu ama wakamsujudia huyu mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba wanyama pasipokuwa na akili, akaumba malaika wakawa hawana shahwa, lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akawa na akili. Mwanadamu akajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa na shahwa, akawa na matamanio. Hii ni sharafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi wanadamu. Katika khutba yetu ya leo, khatibu ameonelea kutukumbusha umuhimu wa kufanya dhikri, umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo wengi katika sisi tumejisahau, wengi katika sisi tumeligura, hatumtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Alwabilu As-Sayyib anasema katika faida za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida zaidi ya 35, lakini kwa kutokamana na muda hatuwezi kuzitaja zote. Tutachukua baadhi ya tano katika faida za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mimi na wewe tukumbuke jambo la kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika faida ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala huleta riziki. Wengi katika sisi tunalalamika, hali imekuwa ngumu, nyumbani hakuna vyakula, kila mahali upitapo kuna madeni. Hujajua sababu? Moja katika sababu tumegura kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha kumtaja Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona katika Al-Qur'anul Karim hakuna ibada ambayo imetaja kwa wingi kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona fadhkurullaha kathiran, haijaja katika swala mswali sana, haijaja katika zaka mswali zaka sana, ama katika kufunga, ama katika haji. Lakini ukirudi katika ibada ya dhikri imetajwa fadhkurullaha kathiran, tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Na utaona adhikri ama katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ibada ambazo tunazifahamu lazima baada yake kunakuwa na dhikri ama kunakuwa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumaliza swala ni lazima ulete dhikri, katika saumu lazima kuwe na dhikri. Wa idha qadaytum manasikakum fil hajji fadhkurullaha kathira, mkimaliza haji lazima pia tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutaona kwamba ni ibada iliyokuwa kubwa, ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, lakini katika sisi miongoni mwetu tupo tuliojisahau katika ibada kama hii. Kwa hiyo katika moja ya faida ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usahilisha riziki zetu, huvuta riziki. Riziki zimekuwa ngumu, basi anza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika moja ya faida na umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa tatrudu shaitan. Katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufukuza mashayatini, majini waliokuwa mabaya. Nyumba zetu sasa hivi zimekuwa hazina baraka. Nyumba zetu, madada zetu wamekuwa wakipatwa na mavitu ya ajabu ajabu, maal asafu shadidi. Sasa hivi hata wanaume. Kwa sababu gani? Tumegura ama tumezikimbia zile auradi ambazo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vitasababisha nyumba zetu ziwe na nuru, nyumba zetu ziwe zinang'ara, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi ukipita kila nyumba, nyumba hii utasikia Mbosso, nyumba hii utasikia Diamond, nyumba hii utasikia wote tunaowajua sisi. Baraka itatokea wapi ahbabi fillah? Baraka ya nyumba itatokea wapi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika nyumba kunakuwa kuna malaika, kisha unaweka vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, wadhani wale malaika watabaki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kusikiliza miziki, na wengi katika vijana hili tumeghafilika. Kijana anakwambia katika sababu ya kusikiliza muziki ni kuniondeshea stress. Hakuna kitu kinachoondosha stress zaidi kama Al-Qur'anul Karim. Hakuna kitu kinacholeta furaha ya moyo kama kusikiliza Al-Qur'anul Karim. Yaani kama nilivyosema awali, kuna vitu sisi lazima tuvinunue na maal asabu shadidi tunapata madhambi, lakini kuna vitu havina gharama na tunapata thawabu. Ukafungulia Al-Qur'anul Karim katika nyumba yako ukasikiliza, kuna thawabu unaandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini yote haya tunayaacha, tunayagura, tunafata yale ambayo kuwa yasiyo ya sawa? Kwa hiyo tukumbuke kwamba katika miziki kuna uharamu.
Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amrani la yajtami'an, vitu viwili haviwezi vikakusanyikana katika moyo wa mu'min ama katika moyo wa Muislamu. Huwezi ukawa unasikiliza muziki kisha hapo hapo Qur'ani ikawa katika moyo wako, lazima kimojawapo kitapigana, kitashinda. Ndo katika suratu Al-Luqman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina ishtaru lahu alhadith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautaja muziki kama lahu alhadith, maneno yasiyo na maana, yasiyo na maneno ya upuuzi. Kwa hiyo tukumbuke, katika moja ya sababu ya kuingiza baraka katika nyumba zetu ni kuweka Al-Qur'anul Karim, nayo ndo ajallu ama ndo dhikri kubwa ya mwanadamu. Lakini moja katika sababu ama umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoashiriana tukasema sisi hatukuletwa katika huu ulimwengu isipokuwa kwa lengo, na moja ya lengo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili siku ya Kiyama ukienda kwa Mwenyezi Mungu, safha yako utakapoonyeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuridhie. Kila mmoja wetu katika sisi ataulizwa, na hakuna kitakachokusaidia siku ya Kiyama ambaye leo unamuona ni wa karibu yako, baba na mama ni wa karibu yako, ukipata shida hata ukijikwaa barabarani utasema mama, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akaanza nao katika Al-Qur'anul Karim, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Utamkimbia mama yako, utamkimbia baba yako, wale uliokuwa unaona ni wakaribu zaidi ambao ni mkeo na wanao, pia siku ya Kiyama watakukimbia. Yauma yatihi yauma alqiyamati farda wa kulluhum yatihi yauma alqiyamati farda, siku ya Kiyama kila mmoja ataenda peke yake, kila mmoja ataenda kuulizwa kivyake, kila mmoja ataulizwa kila neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika wao ni wenye kuulizwa. Ndo salafu salih walikuwa wakisikia ayati kama hizi hawawezi kutahamali, walikuwa wakisikiliza Al-Qur'anul Karim kwa masikizi ya nyoyo zao. Umar ibn al-Khattab kama anavyotaja Al-Hafidh ibn Kathir, alimteua Ubay ibn Ka'b kusalisha salatu tarawih. Katika moja ya masiku anapita, anamsikia Ubay akisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun. Anasikia kutoka katika kinywa ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekipa shahada, wa aqra'ukum Ubay. Katika masahaba pia walikuwa na takhassus mbalimbali, ambaye alikuwa anaisoma Qur'an uzuri zaidi ni alikuwa Ubay. Khalifa Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab anasikia waqifuhum innahum mas'ulun, kwamba wasimamishwe, hakika wataulizwa katika kila neema. Akakumbuka na yeye ni amir, yeye ni kiongozi wa umma, na hapo yuko Madina. Moja katika msemo wake maarufu akasema, mimi leo niko Madina, lakini njia ambayo iko Iraq, lau mnyama atapita atajikwaa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniuliza kwayo. Yani Amiri al-Mu'minina anachunga muamala mpaka na mnyama. Anasema lau njia itakuwa si safi, mnyama akapita atajikwaa, hakika mimi nitaulizwa. Kutokana na mawazo kama haya, tunaambiwa katika tarehe Umar ibn al-Khattab alibebwa, aliugua mwezi mzima. Sababu nini? Sababu ni kusikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun. Anataja Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Furqan, anasema Ali ibn Fudai akiwa ameingia katika haramu Makka, ilisomwa pia aya kama hii, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika tutawauliza. Kusikia aya kama hii akaanguka na kufariki, kutokana na uzito wa maana aliyochukua katika moyo wake.
Hao ndo salafu salih waliokuwa wakielewa maana ya ayat. Lakini sasa hivi maimamu wanasimama wanasoma aya kama hizi, lakini sasa sisi ndo kwanza tunapiga mahesabu ya biashara zetu. Ndo mmoja katika mabwana, siku moja imamu ameswalisha. Katika kuswalisha wameshamaliza swala, wakawa na mashaka, hivi tumeswali rakaa nne ama tatu? Wote wana mashaka. Mmoja akasimama akasema, mimi nina uhakika tumeswali tatu. Akasema, wewe umejua vipi? Akasema, mimi na biashara zangu kama mbili, katika rakaa ya kwanza na ya pili huwa nafunga mahesabu ya duka la kwanza, kisha rakaa ya pili na ya tatu, rakaa ya tatu na ya nne huwa nafunga mahesabu ya duka la pili. Lakini nilivyoketi katika kutoa salamu, naona mahesabu ya duka la pili hayajakamilika, kwa hiyo ndo takuwa tujakamilisha rakaa nne. Haya ndo hali zetu za sasa, kwamba mahesabu tunapiga katika swala ni vitu ambavyo ni hali, lazima tuambiane ukweli. Mahesabu yetu ya nyumbani ndo tunapiga katika swala, wakati unatakiwa uje katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua nini maana takbiratul ihram? Bimaana unafunga maneno, unafunga kila ambacho hakihusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo salafu salih wanatueleza namna gani ya kupata khushuo katika swala. Ndo mmoja alitaka kukatwa mguu, alitaka kufanywa kama sasa hivi tukipatwa, ukitaka kukatwa kwa ajili ya kansa lazima uchomwe sindano ya ganzi, na ile sindano ya ganzi unakuwa kama fahamu zimepotea. Mmoja katika salafu salih akasema, na sisi ili tukukate mguu lazima tukuchome ganzi ili ndo tuweze kukufanyia operation ama tukukate mguu. Bwana kama yule akawaambia, mkinifanya hivyo sitomdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dakika zitapita hapa sitomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naona wale wema waliopita katika dakika, kila dakika yao walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi hata tukiamka tumesahau dua ya kuamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wangapi leo tumeamka tumeisoma dua kama hii? Ama tumeamka ndo kwanza unatafuta kiatu katika shughuli zako. Kwa hiyo bwana kama huyu anasema, mkitaka kunifanyia operation ama kunikata huo mguu msinichome mimi ganzi. Akasema sasa itakuwa vipi? Utasikia maumivu. Akasema kuna sehemu mimi nikiingia huwa sisikii chochote. Akaambia ni sehemu gani? Akasema mimi nikiingia katika as-salah. Bwana kama yule akaingia katika kuswali, wale wakamaliza mambo yao, kisha wakawa wamefanya kila kitu, wakawa wamemaliza, kwamba akiingia kwenye swala hakuna kinachomshughulisha. Ndo katika moja wa mabwana mwingine anakuta nyumba yake yote imeungua na yeye hali ya kuwa yuko ndani, anaambiwa kwani hukusikia moto wewe? Anasema mimi nikiwa nazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisikii chochote. Lakini sisi tukifunga sala Allahu Akbar, hata sisimizwa kule tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusilihi ahwali zetu. Kwa hiyo katika kumalizia fawaidi za dhikri, pia hufanya mwanadamu apate ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, katika kila neema ambayo uko nayo leo utaulizwa na utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa peke yako. Hebu kaa ufikirie, wewe ukiwa umeitwa na mwenyekiti ama umeitwa mahakamani ama umeitwa na kiongozi yoyote mkubwa, japokuwa hujajua masala ya kumjibu, lakini unakuwa unaashumu ataweza akaniuliza kadhaa nitamjibu hivi, ataniuliza kadhaa nitamjibu hivi. Kaifa siku unasimama wewe peke yako kwa Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameshatuambia lan tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusalu an arba'in wa fi riwayatin khamsatin an umrihi fima afnah. Ule umri wako wote tangu uanze kuandikiwa madhambi mpaka ulipokufa utaulizwa wote. Wa an shababihi fima afnah, na huu ujana ambao tunajifakhiri nao, huu ujana ambao tunauita maji ya moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauuliza. Lakini pia zile amwali ulizozikusanya utaulizwa tu umezitolea wapi, lakini pia utaulizwa wafima anfaqa, ile mali uliyoichuma unaona ni kwa nguvu zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza umeichuma wapi na umeiweka wapi. Ndio maswali kama haya ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikipita katika akili zao, hawawezi kutahammali. Ubay ibn Ka'b, mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaona mnyama wake anakaribia kufa, akawa anamuhusia, anaongea naye, anamwambia nenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usinishtaki kwa sababu hakuna siku niliyokubebesha mzigo zaidi ya taka yako ama zaidi ya uwezo wako. Yaani ni sahaba anachunga muamala ya wewe na mnyama, kwamba kuna siku ataulizwa kuhusu yule mnyama. Lakini sisi tunaona hata katika mavideo ni ngamia ama ni punda, tunawabebesha mizigo mpaka hawawezi kutembea. Kila kitu tutaulizwa, ahbabi Rasulillah. Lakini katika mwisho kumalizia, katika fawaidi za dhikri, ufungua riziki kama tulivyosema, lakini unapata ridha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi katika sisi tunajua riziki ni mali tu. Tukisikia riziki wengi tunafahamu mali, lakini hakuna kitu kilichokuwa na ubora ama na neema iliyokuwa bora kama al-afya. Sote tumekaa msikitini tukiwa tuna afya, lakini kuna mwingine leo ameamka anawaza akasafishwe figo. Kuna mwingine ameamka anawaza leo akakate mguu kwa ajili ya kensa. Hakuna neema iliyokuwa kubwa kama al-afya. Ndio Ibn Abbas au Abbas ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anakuja kwa Mtume Muhammad anamuuliza, niusie ama nifundishe dua ambayo nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anamwambiaje? Salillaha al-afia. Cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya. Imepita masiku, anarudi tena anamwambia, ya Rasulullah, nifundishe dua ambayo nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia salillaha al-afia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya. Akamalizia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairan min al-afia, hakuna mtu kitu alichopewa chenye thamani baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuwa na afya. Katika kila neema ambayo iliyokuwa kubwa ni afya. Kwa hiyo tusidhanie kwamba kila utakaposikia riziki ni kuwa na mali tu. Hakuna riziki iliyokuwa bora kama kuwa na afya. Tunakiona hichi kidole gumba, wengi katika sisi hatujawahi kujiuliza kina kazi gani mathalan, lakini lau ukikatwa kidole kama hichi utaweza vipi kufunga vifungo vya shati ama vya kanzu? Kidole kama hichi kikiondolewa utaweza vipi kushika kalamu? Kidole kama hichi kikiondolewa utaweza vipi kushika ule mkoba unaenda kule sokoni? Kwa hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na atatuuliza katika kila neema. Ndio salafu salih walikuwa wakisema, man alima annahu mab'uth falyalam annahu mawquf, wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba, kwamba kila anayefahamu kwamba atafufuliwa siku ya Kiyama basi afahamu kwamba atasimamishwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio kusimamishwa tu, utasimamishwa kufanyaje? Utasimamishwa kuulizwa. Ndio anasema waman alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul. Na ukiwa umesimamishwa basi lazima utaulizwa. Waman alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba. Na kila mwenye kufahamu kwamba ataulizwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aandae mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majibu yatakayomridhisha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Fanasallallahu Ta'ala ayuwaffiqana limaradhihi wa ayujannibana limanahihi, wa nasallallahu al-afiya wal-afwa fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Kwa dakika hizi chache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyasikia katika masikizi ya nyoyo zetu tukayafanyie kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeze ahwali zetu, afungue riziki zetu, awaponye maradhi wetu. Kila mwenye mgonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, kila mwenye hali mbaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itengeze. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.